Naitwa Edson Kilatu, mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanawatetea Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na wabunge wengine 18 katika kesi nambari 36 ya mwaka 2002 ambayo ipo Mahakama Kuu ya Dar es Salaam Masijala Kuu. Kesi hii leo ilikuwa imekuja kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji, ambapo kama utakumbuka tarehe iliyopita Mheshimiwa Grace Tendega alianza kutoa ushahidi na akawa amehojiwa na upande wa mawakili wa Chadema na wakawa wamemaliza upande wao. Kwa hiyo leo amekuja kumalizia kwa kuhojiwa na upande wa mawakili wa Chadema, kwa maana ya upande wa mawakili wa kwake, kwa maana ya wakili Ipilinga Panya ambao ndio alikuwa anauliza maswali kwa niaba ya timu ya mawakili wa Halima Mdee na wenzake. Kwa baada ya kumaliza Grace Tendega, tuliendelea na shahidi mwingine ambaye ni Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Kwa Hawa Mwaifunga ameanza kuhojiwa na mawakili wa Chadema, lakini kwa sababu muda ulikuwa umekwenda hawajaweza kumalizia. Kwa wamehoji wakaishia mpaka sehemu fulani, baadaye ikatolewa hoja kwamba mahakama iweze kuahirisha ili tarehe 21 mwezi wa 10 saa asubuhi saa 3 tuweze kukutana kwa ajili ya kuendelea tena na mahojiano. Wamehoji vitu vingi, lakini moja ya vitu wamehoji, wamejaribu kuhoji kuhusiana na kwamba mashahidi kwenye viapo, kwa maana ya kiapo cha kina Halima Mdee na wenzao, kwamba walikataa kwamba kile kiapo walioapa sio registered trustees, kwa maana ya wadhamini wa Chadema, wakalielezea hilo. Lakini pia wamehoji kuhusiana na ni nini ambacho wanalalamikia kwenye mahakama, wakaeleza kwamba ambacho wanalalamikia kwenye mahakama hii ni kwamba maamuzi yalitolewa bila wao kusikilizwa. Lakini pia wakaenda mbali zaidi wakaeleza kwamba kwenye baraza kuu ambalo lilifanyika tarehe 11 Mei 2022 wao ambao walipeleka rufaa hawakupata nafasi ya kusikilizwa, lakini cha ajabu upande wa kamati kuu ya Chadema ndio ilipata nafasi tena ya kusikilizwa na kuendelea kujenga hoja ambayo ilipelekea mpaka wao kufukuzwa, jambo ambalo limekiuka misingi ya utoaji wa haki. Kwa hiyo hayo ni moja ya maeneo ambayo walijikita kwenye kuhoja maswali na shahidi akaweza kuielezea vizuri kwa ufafanuzi wa mahakama. Watakapomaliza upande wa mawakili wa Chadema, upande pia wa Halima Mdee na wenzake watapata nafasi kama kuna mambo ya kuweza kuwaongoza mashahidi wao ili waweze kuyazungumzia, basi watapata nafasi hiyo ya kukamilisha. Kwa hiyo kesi inakuja tena tarehe 21 mwezi wa 10.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.